Na mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa zinamwongelea Hussein Zimbwe Junior. Wengi tunajua bwana huyu mtaalamu ni fundi sana wa mpira, lakini bwana yanomsibu katika klabu yake Yanga Africa ni mengi sana. Tunajua kabisa ni msimu wake wa kwanza kabisa kuitumikia Yanga Africa, lakini bwana mguu wake umekuwa sio wa heri. Tunajua kabisa bwana hapo alivyotua Yanga Africa bwana imekuwa kuna ukakasi kidogo. Tunajua kabisa namba anaocheza namba ni ya mtu ina watu wengi sana afu wanaojua sana mpira. Tunajua kabisa namba yake pia anaocheza yeye mtu anayoanza hapo ni Boka, na Boka bwana ameshikilia kindaki, anajua kabisa bwana Mohamed Hussein sio poa kwenye hiyo namba, kwa hiyo lazima ajitume ili aitetee namba yake. Lakini bwana watu wanaongea sana maneno mengi kuhusiana na Mohamed Hussein kusema bwana alikosea sana kutoka Simba kwenda Yanga, alikosea sana. Alomsikiliza amemponza, kwa sababu angekuwepo Simba hadi sasa hivi bado angekuwepo ana upeo mkubwa sana wa kuanza na bado angekuwepo anategemewa, kwa sababu tunajua kabisa Mohamed Hussein alikuwa anategemewa pale Msimbazi na alikuwepo kapteni. Sasa mtu mpaka kapteni na unaanza na unathaminiwa, alafu unaenda kwenye timu ambayo wanakutia benchi, ni jambo kidogo linakuumiza ukikumbuka ulipotoka. Ndio inamkuta Mohamed Hussein. Mohamed Hussein bwana inamuumiza sana hichi kitu. Anakaa benchi sasa hivi anakula mkeka, na tunajua kabisa kabisa klabu ya Yanga inakuja kumpoteza tu huyu jamaa. Na tunajua kabisa anaujua mpira sana, na hata Boka hawezi kumweka benchi mshikaji. Sema tu kuna kitu, kuna ukakasi fulani hivi anafanyiwa ili kidogo apotezwe. Tunajua kabisa watu wengi wamepita pale Yanga waliotokea Simba kama Chama, kama Mkude, lakini wapi wakaachwa. Yeye ni nani? Kwa hiyo alikosea sana kwenda Yanga, angejifikiria kabla ya kufanya maamuzi yake kwenda huko. Tunajua kabisa sasa hivi Mohamed Hussein ni mtu anakaa benchi pale Yanga, hapati namba, na hiyo ipo wazi kabisa, na mpaka atakuja kuachwa. Kitu kidogo kinakuja kumponza, tamaa za hela zimekuja kumponza. Bora angebaki kule Msimbazi at least hata kama analipa mshahara fulani, lakini alikuwa anathaminiwa pia na bado alikuwa mambo yanaenda fresh. Lakini hapo Yanga inaonyesha hata sura yake inaonyesha kabisa anajua amekosea kwenda Yanga, anajutia hichi kitu moyoni, hawezi kukisema lakini anajutia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye angetuliza kichwa asingemkuta. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, sijui itakuwaje mtu wangu wa nguvu, lakini Mohamed Hussein amekosea sana kwenda Yanga. Hiyo yangu ni hayo mtu wangu wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo mtu wangu wa nguvu, asante sana.